Mtazamaji, karibu tena tuweze kuwafahamu wageni wetu studioni kabla ya kuingia kwenye mjadala. Mgeni wetu wa kwanza ni Janet Anyango. Wafahamu wageni, picha utaziona pale kwenye runinga yako za kuwafahamu. Mgeni wetu wa kwanza ni Janet Anyango ambaye ni mzazi wa pekee na ana mtoto wake wa umri wa miaka 6 ambaye yuko na mtoto wake ambaye yuko darasa la 6 katika shule ya bweni ya wasichana ya Maseno. Huyo ni mzazi wa pekee Janet Anyango, mtoto wake yuko darasa la 6 shule ya bweni ya wasichana ya Maseno. Atazungumza zaidi kwa nini aliamua hivyo, anafurahiaje shule za bweni. Mgeni wetu mwingine ni Susan Gitari. Susan Gitari wamuona pale. Huyu sasa wamuona mzima mzima kabisa studioni, ambaye ni mwanaelimu, ni mkufunzi wa chuo kikuu cha African Nazarene. Yuko hapa, atakuwa pia anatuelezea je, wazazi wanafaa kuchukua uamuzi wa aina gani, shule kutwa, shule ya bweni. Alafu bila kumsahau Dan Mgera, mshauri nasaha, Mulumbi, mwanasaikolojia, pia utaona picha yake kwenye kiwambo pale, ndiye muasisi, ukipenda mwanzilishi wa kituo cha Ulumbi cha The African Center for Public Speaking. Dan Mgera, Mlumbi, mwanasaikolojia, muasisi wa The African Center for Public Speaking. Karibuni sana wageni.
Asante.
Naam, na kabla ya kuanza nikukumbushe tu mtazamaji kwamba tumekuuliza swali mitandaoni, twakuuliza changia, je, unahisi kwamba kuna athari zozote za kimalezi kwa watoto kupelekwa shule za bweni wakiwa wachanga? Je, unahisi kuna athari zozote za kimalezi kwa watoto kupelekwa shule za bweni wakiwa bado wadogo? Sema nasi kwenye Twitter @KTNNews ama moja kwa moja kwangu @LoftyMatambo, pia @BrandDanMgera ni mshauri wetu ile. Hashtag ni Kimasomaso. Nitakuwa naona ujumbe wako kwa upesi. Pia utapiga simu na ujumbe mfupi ni 22155. Karibu. Naam, tuanze na Dan kule. Kisa kile, je, unaona wazazi wale wamesema hawajutii kwamba mtoto wao alipata kufariki kutokana na mkasa ule akiwa katika shule ya bweni? Wasema ajali ni ajali. Yaweza kuwa kisaikolojia pengine ni ile hali ya kwamba hawajakubaliana na hali, lakini wana mawili mawili, pengine angekuwa analala akija nyumbani angekuwa hai.
Acha nikwambie, hakuna mzazi ambaye mtoto wake atafariki akose kujuta.
Naam.
Na sisi kama wanasaikolojia tunasema, unajua, kwa lugha ya Kimombo, the presented problem is not the problem. Mara nyingi wa shida imejificha, na mara nyingi watu hutaka kujionyesha kwamba wana nguvu, ya kwamba ile hali wameiepuka, ya kwamba wameishinda.
Ama wameikabili.
Ni defense mechanism za kuweza kukabiliana na hali za shida unazokumbana nazo maishani. Lakini wale wazazi, kusema la kweli, wanahitaji usaidizi wa kisaikolojia. Maana hata unavyowaona, hata wewe mwenyewe ukiwaangalia tu pale kwenye kiwambo kile, unaona kweli hawa watu wanaumia, wanaumia kweli, kwamba mtoto wao amefariki akiwa amekomaa, mtoto wao amefariki akiwa yuko shuleni, alikuwa na matumaini, walikuwa na matumaini naye mengi. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo ni la kusikitisha. Wacha tuwape pole kwanza wale wote waliopoteza wazazi wao, watoto wao katika shule ile ya Moi, pamoja na wanafunzi wale wote ambao bado wamo hospitalini wakiendelea na matibabu.
Naam.
Yote 9, 10. Je, swala la leo kupeleka watoto katika shule za mabweni ni sawa ama si sawa?
Nitarudi kwako Dan, shikilia hapo hapo hisia zako, tupate hisia za kisa mwanzo kutoka kwa Susan. Hisia zako kwa kisa kile.
Yes. Na ni Susan Gitau, si Gitari.
Susan Gitau, naam.
Aha, yes. Langu ni kusema hatuwezi sema kabisa tumekosea kuwapeleka watoto. Lakini unaweza angalia kama kile kisa cha Moi kwa kweli kinahuzunisha, na hasa nikizingatia wale wazazi wawili wananikumbusha mengi sana kwangu kwanza, maanake wale watoto wengi ambao nimeelimisha wametoka vitongoji duni ama mabanda kama haya ya Mukuru kwa Njenga, Mathare.
Naam. Naam.
Na sasa watu wamfahamu sana yule mtoto dada Mary. Ukilelewa pahali pale kama kuna shida, inakuanga rahisi kwako sana. Venye amesema ni kama kujiweka katika ile hali hakuna jambo kubwa. Maanake kwa nini yeye alikuwa anaingia ndani anatoka akitaka wawe salama. Na ni kwa sababu yule mtoto pahali amelelewa amezoea shida, haoni jambo kubwa. Lakini kwangu pia ukaangalia wale watoto ambao wametoka mabanda kama yale, mara nyingi hawajui, wakipelekwa majengo kama yale hawajui Na ndio mimi nasema usalama katika mashule uzingatiwe kabisa. Maana yake ukapelekwa nyumba ambayo hujazoea, hujui utokee wapi, hujui ni wapi kuna usalama ama ni wapi hakuna usalama. Kwa hivyo mnasema kupeleka watoto katika shule za bweni si vibaya, lakini ukiwapeleka pale ni mazingira yepi haya umewaweka? Maanake kwa wakati huu najua shule ya Moi na zingine nyingi, kama sasa yasema mtoto wake ako pale Maseno, wanaangalia, na kama hawaangalii itakuwa ni jambo la hasara sana. Kama hawaangalii ni nini ambayo ni muhimu katika usalama wa shule ambayo hatujazingatia.
Naam.
Hata tunapokuwa na mkubwa wetu wa elimu Daktari Fred Matiang'i, naona sana sana anajikakamua, lakini mimi huuliza walimu. Mimi nikiangalia kazi ya walimu, kwa sababu nilifunza miaka mingi sana kabla nikuje kufunza katika chuo kikuu, nilikuwa ninaona si kazi ya kawaida. Manake wale watoto umepewa wanakuangalia wewe, wewe ndiye kila kitu.
Naam.
Lakini pia nasema, sisemi wazazi pia waelekeze shida zao zote za watoto kwa mwalimu, kwa sababu pia mimi kama singerudi shule kusomea sasa ile amesomea ya usaikolojia, singekuwa mwalimu ambaye angekuwa anasaidia sana.
Shule kwa mwalimu. Naam. Tutaichambua zaidi hapo. Malezi ni ya nani?
Ndio.
Yanatoka shule, yanatoka nyumbani, yafike kwa mwalimu wakati gani na kwa kiwango gani? Lakini pia tupate hisia za kwanza kwanza za utangulizi kwa Janet Anyango. Mtoto wako ana umri wa miaka 10.
Ndio.
Naam, kabla ya kumzungumzia mtoto wako ama jinsi unavyomlea na kumsomesha, hisia zako kwa kisa kile cha mama na baba Mary.
Hisia zangu ni kwamba ni kitu cha kuhuzunisha sana. Hiyo siku nilipoamka asubuhi nikasikia kulikuwa na moto shuleni na watoto waliungua. Kitu cha kwanza ambacho kilikuja kwa akili yangu, nilifikiria mtoto wangu pia yuko kwa shule la bweni mahali. So nikafikiria yeye pia saa zile yuko huko shule na yeye sasa hata yuko primary school. Is she really safe there or what? So hizo siku zote akiwa huko nilikuwa katika akili yangu nilikuwa najua tu yuko sawa, walimu watamchunga nini nini. Lakini baada ya huo mkasa wa moto kutokea, nilipata sasa maswali mengi sana akilini mwangu nikifikiria kama yuko salama kweli ama hayuko salama. Kwa hivyo
Umeyajibu hayo maswali kufikia sasa
nimekuwa nikifikiria wiki nzima, nimekuwa nikifikiria sijui nimtoe huko nimrudishe kwa day school ama sijui nifanyeje, maanake tangu huo mkasa utokee siwezi sema niko at peace nikijua yuko kule na mimi niko huku.
ama yamejibiwa? Shule ya kutwa. Je, unahisi pengine Mary asingekuwa katika shule ya bweni mambo yangekuwa tofauti?
Yeah, mambo yangekuwa tofauti,
Kwa nini?
kwa sababu kama angekuwa nyumbani na wazazi wake na ni mtoto mkubwa na wako kwenye nyumba yao, maybe kama moto imetokea at least kuna wazazi hapo, na pia katika nyumba watu si wengi sana kama shuleni, maanake unapata shuleni katika hiyo dormitory watoto wanalala hapo wengi na mlango ni mmoja, so kukitokea kitu kama moto, like mimi nilikuwa kwa boarding school but nilikuwa high school, but ilikuwa usiku tukilala, hiyo dormitory ilikuwa inafungwa na kufuli na nje. So inamaanisha kitu ikitokea usiku hakuna vile mnaweza toka, ni nyinyi na nyinyi, either sijui uruke na dirisha ama ungojee mpaka mfunguliwe kutoka nje ndo muweze kutoroka.
Ni nyinyi na nyinyi.
Lakini kama angekuwa nyumbani, mzazi wako hawezi funga mlango na nje, so atafungua na ndani na utatoka.
Naam, umefungua mdahalo. Tuanze na wewe tukisonga, wewe kwa nini mtoto wako katika umri wa miaka 10 yuko katika shule ya bweni? Mwanzo alikwenda wakati gani?
Nilimpeleka shule la bweni akiwa na miaka 9 mwaka uliopita, na kitu ambayo ilifanya nimpeleke katika shule la bweni ni ya kwamba mtoto wangu anapenda kuangalia runinga sana. So ilikuwa unapata vile mimi ni single parent, so unapata natoka asubuhi nikienda kazini. That time nilikuwa nafanya kazi Karen na ninaishi Kasarani. So inamaanisha ninatoka asubuhi kabla amke, jioni nikirudi narudi saa 3, na nikifika kitu cha kwanza nitaambiwa, nikifika kwa nyumba naambiwa huyu mtoto vile alitoka shuleni, akiingia kwa nyumba hata bag kabla yeke chini ni remote anatafuta kwenda kufungua TV. Na ukimkataza asiangalie TV atakwambia hii TV ni ya mamangu, kwa nini unaniambia nisiangalie?
Naam.
Na ukikataa kabisa atatoka aende acheze nje apotee mpaka kuingie giza ndo arudi. So badala umwache aende acheze nje ambao hujui anacheza na nani, afadhali umwache hapo akae hapo akiangalia runinga. Sasa nikawa najaribu kumuongelesha, namwambia hata kama wataka kuangalia runinga sijakataa, lakini Fanya homework kwanza, at least uoge, ule kitu, ndo at least uweze kuangalia hata kama ni hiyo cartoon. Na nilikuwa naona hasikii, namwambia hivyo, nafanya, ilikuwa hata nikitravel, nafanya biashara. So sometimes nilikuwa naweza travel hata for some days. Hizo siku nimetravel haendi shule. Atasema tu yeye ni mgonjwa, hataenda shule. Na hakuna kitu ambacho atafanya. Sasa nikirudi, okay, saa zile siku atasema mamangu alisema kama mimi ni mgonjwa nisiende shule, so niache tu nikae hapa.
Naam.
So akijua time ya shule imeshapita, ataamka angalie hizo cartoon zake mchana mzima.
Achangamke. Naam.
So nikakaa chini nikafikiria, nikaona the only way ambayo naweza saidia huyu mtoto ni kumpeleka penye hakuna TV.
Naam.
Yeah.
Ndo ukampeleka shule ya bweni.
Yeah.
Dan, ni sababu tosha hii ya kumpeleka mtoto shule ya bweni ama kuna kitu angefanya pale kuhusiana na malezi pale nyumbani mbali na kukimbilia bweni? Kunradhi.
Sasa tuelewe ya kwamba hali yake ni tofauti kwa sababu yeye ni mzazi wa pekee, na tuelewe kwamba kuwa na mzazi wa kiume saa zingine katika nyumba inaleta mamlaka fulani ya kwamba kwa kiwango fulani yule mtoto kuweza kuogopa kwa kiwango fulani.
Naam.
So kuonekana kulingana na vile ninavyoona ni kama mtoto alikuwa na mazoea fulani na mamake. Alikuwa amemsoma mamake akamweka mahali fulani. Halafu pili, mamake naye akaleta mjakazi pale, house help, ambaye hana mamlaka. Ama yule mtoto ni mjanja kushinda hata mjakazi.
Juu ya yule mtoto, yule mjakazi,
Anamwambia TV ya mamangu bwana, huwezi nikataza mimi. Utanifanya nini? Sasa mjakazi naye badala ya kuchukua mamlaka aambie amfanye mtoto awe mtoto, yeye ana dua, anaogopa bosi wake.
labda naogopa bosi wake haizi kuyavaa.
Bosi akija sasa analaumu mtoto, analaumu mjakazi.
Naam.
Sasa ile ikawa sasa inaleta mtafaruku mkubwa pale. Unaona? Kwa sababu sasa ameambiwa asikii. Sasa unapata saa zingine kwa wazazi wengine wanaingia katika mitego mikubwa kwa sababu ya malezi yale ambayo tayari wameweka msingi katika ile nyumba. Inakuwa yule mtoto anafika kiwango ambacho athamini tena swala fulani ama masomo ambayo mzazi wake anatilia maanani ama vitu vingine vingi ambavyo mzazi wake anaviona ni vitu vya muhimu, lakini yule mtoto anaviona duni, anashikililia mkondo fulani ambao ni wake. Ila mimi kwa mtazamo wangu ni kwamba mbinu gani nyingine pengine zingeweza kutumika, mbinu mbadala. Ile TV pengine Janet angeipeleka kwenye bedroom yake, chumba chake cha malazi, na awe anafunga chumba chake.
Kwake Janet, chumba chake.
Huyu mtoto akija hakuna pale, na mjakazi ni huyu akae chini afanye homework.
Naam.
Na saa zingine mimi kama kwangu napatia na mamlaka kidogo kwa yule mjakazi kudiscipline wale watoto. Anaweza asiwachape, lakini at least kumtolea ukali mpaka yule mtoto aogope, aone mamako aliniambia ama babako aliniambia ukifanya makosa nifanye hivi. Sasa inasaidia katika kuweka yale malezi yule mtoto katika njia inayostahili.
Na Susan sijui ana maoni tofauti na yako.
Nacheka kwa sababu yeye asema kama yule mtoto Mary kama angekuwa nyumbani angepatwa na ile ajali ya mkasa wa moto.
Naam. Naam.
Tena ndiye huyu anasema kusaidia yule mtoto nilimpeleka katika shule ya bweni. Na swali langu ni hili, kama yeye alikuwa anasaidia mtoto ama anajisaidia?
Naam.
Anyway, sisemi ulifanya vibaya, lakini ni wakati wa kutafakari, eh?
Ni kweli.
Ni kwa sababu venye umeongea, kama kungekuwa na njia ingine mbadala, yeah, alternative, you know,
Mbadala.
Yeah.
ingekuwa mzuri. Maanake sasa wafadhaika wakati unasikia mikasa ya moto katika shule za bweni.
Yeah.
Na ni kweli nasema hakuna mzazi ambaye, especially mzazi wa kipekee kama yeye, hakuna mtu ambaye anaweza sema alienda shule, hata wazazi wetu, shule ya ulezi. Kwa hivyo inaweza kuwa labda kwake ni ilikuwa changamoto, ni si kama zamani uko na watu wengi pale nyumbani, mama yako anakuangalia mtoto, wewe ni yule mjakazi. Na mjakazi ni kweli kwako hana sauti. Kwa hivyo nikisema hivi, na pia mtoto, watoto ni tofauti. Nataka kusema watoto ni tofauti. Maanake katika yale maumbile tunasema mambo ya temperament nne, kuna yule mtoto tutamuita sanguine, yule mtoto ambaye unaweza sikia anafanya sarakasi pale Tuko na watoto kama wale. Kuna watoto ambao wananyamaza kabisa, lakini ukamuuliza swali unaona anajibu, unasema kumbe anyamazi tu hivi, anajua mambo. Kuna wale wengine hawapendi vurugu hata kidogo. Yule ndio mtoto utaona yeye ukisema hivi anatii. Na kuna yule ambaye yeye mwenyewe amejipangia mambo. Anasema ndio hiyo, ndio hiyo.
Kiongozi yeye mwenyewe anaweza kujiongeza.
Sasa yeye mtoto wake ni nani? Na hapa ndo nasema wazazi.
Labda ni kiongozi
Wazazi,
Wangu ni kiongozi.
anajipangia mambo mwenyewe.
This is it, yeah. Sasa mtoto kama huyu anaweza kupatia changamoto sana.
Naam.
Lakini hapa kama mzazi, na nataka kusisitiza kabisa, ni kwa sababu unaweza fikiria mwalimu ndiye anajua. Unaweza pata yule mwalimu ndiye hajui. Wewe ndiye unajua kama mzazi.
Naam.
Na kwangu ni mafunzo yawe mengi kabisa. Kanisani, misikitini, pale mashule. Wakati wanaita watoto watu wapewe ushauri, waite hata wazazi, wasemaje?
Kabisa.
Waite hata board of management. Maanake saa hii wamepewa kazi mingi na Matiang'i. Wajue lazima tuongee lugha moja. Na mtoto naye apewe ile nguvu yake kujijua, kujitambua. Maanake ni rahisi. Vifaa vyote umenunua katika ile nyumba ni ya nini? Hiyo runinga umenunua pale kwa nyumba ni ya nini?
Naam.
Mtoto akiwa mdogo kabisa atakiwa ajue maana, atakiwa ajue aelekea wapi. Lakini na sisemi wafanya vibaya, naona unaniangalia Janet sana, lakini tutashauriana hata baadaye tutashauriana.
Naam. Naam, asante. Tutashauriana. Naam, na bila shaka toka tunaangazia zaidi namna gani ya kugawanya majukumu ya malezi kati ya wewe mzazi pale nyumbani na vile vile mwalimu haswa katika shule za bweni.
Yes. Aha. Ndio hiyo.
Je, kuna madhara? Nitasoma mbili tatu na vile vile nasubiri simu zako, endelea kupiga simu, nitakuwa nachukua uchangie moja kwa moja. Swali tumeuliza, je, kuna madhara yote kwa wewe kumpeleka mtoto wako akiwa katika umri mdogo katika shule za malezi ama shule za mabweni? Profesa Koto hapa katika Twitter anasema boss. Naam, shukran sana. Wacha hiyo yake haitatusaidia kwa sasa. Wacha tusome ya Abdalla Mdambo. Tunachuja hapa cha kusoma. Ndio inaathiri sana, sio tu kwa ajali peke yake, lakini pia kimaadili. Mtoto inafaa apelekwe shule ya bweni akiwa shule ya upili. Sijui maoni ya Abdalla Mdambo haya. Aha. Huyu ni Kenya Decides anasema mimi nafuatizia kimasomaso sana. Shukran. Naona kwa hivyo tutapata maoni zaidi pale. Peter Mwaura anasema ndio sana sana. Akisomea primary and secondary bweni huathirika kisaikolojia. Sijui atakuwa anatuambia mwanasaikolojia hapa na vile vile mshauri wetu Susan kama kuna ukweli hapa kama alivyozungumza huyu Peter Mwaura. Tusome nyingine hapa ya nani? Sema ndio watoto wa tabia, umri na tabaka mbalimbali kukusanywa pahali pamoja bila ulinzi wa wahusika husababisha maafa. Naam, sijui huyu kama pia ana ukweli. Ya mwisho tusome ya Osanox. Hapana, inategemea shule iko namna gani, basi mila na desturi huenda ikafilisika pale kwa shule kama ama kwa mtoto kama shule ni mbaya. Je, wamezungumzia kuhusiana na saikolojia.
Ni ukweli huo ni ukweli.
Ni kweli eti mtoto ukimpeleka mapema kuna athari kisaikolojia?
Nafikiri hata Janet hapa pengine akituelezea kinaga ubaga kutoka mpeleke mtoto wake katika shule, kuna faida fulani. Pengine mtoto kwa sababu ameshikiwa ngumu sasa anasoma, lakini utapata kwamba ule uwiano waliokuwa nao na mama yake kidogo umeanza kufanya nini? Kukatika, umeathirika. Maana mimi ingekuwa ni kwa mamlaka yangu, shule za mabweni za msingi zisingekuwapo katika nchi. Maana kama mwanasaikolojia ningetaka sana mtoto kwa kiwango fulani akae na wazazi wake waweze kumkuza kitabia na kimaadili. Maana kazi ya ulezi kwanza Mwenyezi Mungu amepeana kwa wazazi Lofty, hajapeana kwa walimu.
Naam.
Na hapo ndipo sisi tunapokosea. Maanake hata shida iliyoko, unajua hata si bweni, kuna watoto ambao wanaenda shule za kutwa leo hapa hapa Nairobi, lakini ni kama wako kwenye bweni. Unakuta watoto wadogo saa 11:30 wanachukuliwa na basi Lofty. Watarudi saa 2 za usiku. Ama watarudi saa 12 wazazi wakiwa hawako, wazazi watakuja saa 3 waulize wapate watoto wamelala.
Kambi wako kazini. Naam. Ni kambi wanafanya kazi walipeloni. Haya, shikilia hapo hapo Dan, tutakuwa tunarudi kuweza kupanua zaidi.
Kabisa. Sasa shida.
Tutachukua pumziko, tumeze mate kidogo, usiondoke, Kimasomaso kinaendelea mtazamaji.